Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Jana tulikuwa tumeishia katika mambo ambayo yanayofunguza, tukataja ni kuingia kitu katika sehemu ya matundu, ima masikioni au kinywani au puani, kwa mfano maji au chakula. Tukatoa mfano huo. Tukasema jambo lingine linalofunguza ni mtu kujitapisha kwa makusudi. Anajua amefunga lakini akajitapisha kwa makusudi ili apate kuonekana anaumwa, apate kula mchana, akala mchana. Huyu amefungulia na dhambi anazo kwa sababu amejitapisha kwa makusudi. Lakini yule aliyetapika kwa sababu ya kuharibika kwa afya, labda hali ya mwili, tumbo imembadilika, afya yake imekuwa mbaya, akacheua, basi funga yake ni sahihi na ataendelea na funga mpaka jioni. Lakini kweli akiwa amezidiwa kwa sababu anaumwa, basi atakula mchana, atatumia dawa, ile siku atakwenda kuilipa kwa sababu alitapika kwa kuzidiwa na afya. Jambo lingine tukasema linalofunguza saum ni kufanya tendo la ndoa. Wanachuoni wanasema alwat'u amdan ni kufanya tendo la ndoa kwa makusudi. Ina maana ni mtu kafanya kwa makusudi, ima amefanya na mkewe wa ndoa ama amezini. Huyu aliyezini anapata dhambi. Kwanza amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tendo hili la zinaa haliruhusiwi nje ya Ramadhani na ndani ya Ramadhani. Kwa alioa ambaye hajaoa ama hajaolewa, zinaa ni haramu, imekatazwa. Zinaa imekatazwa, ni haramu. Kwa hiyo kama mtu atafanya tendo hili mchana wa Ramadhani, basi huyu atakuwa ameharibu funga yake na atalazimika atoe kafara, ambayo kafara tutakuja kuieleza hapa. Jambo tulikuwa tumeliishia jana, tulikuwa tumeshalieleza. Al-istimna ni mtu kujichezea sehemu zake za siri, mwanamume ama mwanamke akajichezea sehemu za siri akatokwa na manii, funga yake imeharibika na anapata dhambi. Funga yake imeharibika, anapata dhambi na atawajibika hii siku kuilipa baada ya Ramadhan, lakini amuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ambalo linaharibu somo ni mambo mawili, alhaidhu wan nifas, ndilo tunaloanza nalo. Ni mwanamke kuingia katika ada yake ya kike ya mwezi au kuwa katika ada ya uzazi, akatokewa na ada ya uzazi mchana wa Ramadhan, akapatwa na uchungu, akajifungua. Mwanamke yule funga yake imebatilika na hana dhambi. Atalazimika baada ya kumalizika ada yake ile ya damu ile ya uzazi, na tayari amekaa vizuri, hii siku asiicheleweshe, alipe, ama hizi siku azilipe. Kwa sababu gani? Baadhi ya kina mama wanakuwa wanachelewesha kulipa, hatimaye anasema ilikuja ikatokea mimba nyingine, alafu nikajisikia nilikuwa naumwa, sijui nikasikia nilikuwa na kichefuchefu, sijui nilikuwa na vitu gani. Kwa hiyo anachelewesha. Kwa hiyo anamuuliza shekhe ili ampe kibali. Shekhe, inabidi uwe makini, dini ni ya Allah, si yako wewe. Jibu kama inavyotakiwa, usimridhishe mtu, hapana.
Vile alivyofundisha Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallama, ujibu vile vile. Manake watu wengi wanajichelewesha, akina mama wanachelewa kulipa, hasa mwezi huu wa Shaabani. Mashekhe wanakuwa wanakutana na maswali mengi, na ni maswali ambayo ukiyasikiliza shekhe anatakiwa atoe kibali cha kuendelea kula mchana na atalipa. Lazima tuwe makini sana mashekhe. Akina mama, muogopeni Mwenyezi Mungu. Qur'ani inasema katika surati Luqman, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, mwanadamu hajui anakufa lini na atafia wapi. Kwa hiyo akina mama mnaodaiwa siku za Ramadhan kulingana na ada zenu za kimaumbile, lipeni hizi siku, ni deni la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema alhaidhu wan nifas, mwanamke kuingia katika ada yake ya mwezi na ada ya uzazi. Fa inna kullan minhuma udhurun yamna'u min sihhati sawm, hizi hali zote mbili ni udhuru unayoziwia funga isiwe sahihi. Fa idha taraa ala almar'ati as-sa'imatu haidun, ikiwa mwanamke aliyefunga ametokewa na ada yake ya kike mchana au nifasu, ama ni damu ya uzazi, fi juz'in minan nahar, katika sehemu ya mchana, batala siyamuha, funga yake imebatilika. Wa wajaba alaiha qada'u dhalika alyawm, inampasa mwanamke yule ile siku ambayo aliingia katika ada yake ya uzazi ya mwezi, samahani, katika ada yake ya mwezi ama aliingia katika ada ya uzazi, itabidi baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani aweze kulipa. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi ya 298 na katika Sahihi Muslim hadithi ya 80, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah qala fi al-mar'a, Mtume amesema kuhusu mwanamke Muislam ambaye ametokewa na ada ya mwezi au ya uzazi. Waqad suila an nuqsani diniha, Mtume aliulizwa inakuwaje kwamba mwanamke ana upungufu wa dini? Alaisa idha hadat lam tusalli wa lam tasum, kwamba huoni kwamba mwanamke anapokuwa ameingia katika ada yake ya mwezi na ada yake ya uzazi huwa hafungi na huwa haswali. Hii ndiyo sababu ya mwanamke huyu ana upungufu wa dini. Sio kwamba hana dini kamili, kwamba mwanamke dini yake haijatimia. Hapana, ni kwa sababu kipindi ambacho wanamume wanaendelea kuswali mwezi mzima miaka yote, mwanamke ana wiki katika kila mwezi, wiki moja, wengine inakuwa ni siku 5, wengine siku 9, inategemea na maumbile Mwenyezi Mungu alivyomuumba yule mwanamke. Kwa hiyo mwanamke atakapokuwa katika hali hii, basi anaruhusiwa ale mchana, lakini atalipa. Sababu nyingine ambayo inaharibu somu ikimtokea mtu, aljununu, ni mtu katikati ya mchana wa Ramadhani akatokewa na wenda wazimu, akili ikamruka. Akitokewa na hali hii, pale pale funga yake imeharibika. Waridda, jambo lingine linaloharibu saumu ya mtu ni kurtadi, yani mtu akafanya jambo ambalo linamtoa nje ya Uislamu, akanasihiwa na Waislamu wenzake kabla hawajamchukulia hukumu, wakatafutwa watu wakamfuata kwenda kuzungumza naye, bana, hayo uliyosema sio sahihi, mimi ninasema Uislamu sio dini ya kweli, astaghfirullah. Labda akaikataa Qur'ani, akamkataa Mtume. Watu wamnasihi kwanza, aking'ang'ania, basi yule ameshartadi na pale amekuwa kafiri, na kama alikuwa ameoa, ndoa yake na yule mwanamke imebatilika na si ndoa tena. Na kama wataendelea kuishi, basi wale wanazini. Kama wataendelea kuishi, wale wanazini, kwa sababu hakuna ndoa ya Muislamu na asiyokuwa Muislamu. Tayeb. Sasa baada ya hapa, huyu mtu amefanya jambo lingine ambalo huyu mtu amefanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, amezini ama ameziniwa.
Sio kutongozwa au kutongoza, amezini. Huyu anayetongoza mchana wa Ramadhani na anayetongozwa mchana wa Ramadhani, funga zao zinashuka chini sana, kwa sababu mwanzo wa mvua ni nini? Mawingu. Sawa. Sasa mawingu yashaanza kuonekana kwamba mwisho yanakuja kuja manyunyu, hatimaye inanyesha mvua. Sasa kitendo cha kuanza kutongoza ama kumtongoza, dada naomba, yani unamzoea mchana wa Ramadhani, ni jambo ambalo ni haram, limekatazwa. Haya, wanaotakiwa kulipa mwezi wa Ramadhani ni watu gani? Qada'u Ramadhan wal fidyatu wal kaffara, kulipa mwezi wa Ramadhani na fidia inayotakiwa kutolewa na kafara. Wanasema wa kwanza almusafiru, ni msafiri. Amesafiri akala mchana kwa vigezo vinavyokubalika, atakaporudi huyu itabidi ile siku baada ya Ramadhan ailipe. Walmaridhu, na mgonjwa itabidi ile siku aifanye nini? Ailipe. Wakasema man fatahu shay'un min Ramadhan, atakayepitwa na sehemu ya masiku ya Ramadhan, lisafarin au marad, kwa sababu alisafiri ama aliugua, wajaba alaihi qada'uhu, inampasa huyu aliyesafiri akala mchana wa Ramadhan ama alikuwa mgonjwa akala mchana wa Ramadhan, inampasa alipe ile siku au zile siku kabla hululi shahri Ramadhan, kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhan, min alami alladhi yalihi, mwaka unaofuatia. Kwa mfano mtu alikuwa msafiri mwaka jana, sawa, inaingia Ramadhani hii, labda imebakia siku chache, inabidi alipe, inambidi alipe. Fa in lam yaqdi, kama hatoilipa ile siku, tasahulan, kwa kupuuzia tu, ntalipa tu, ntalipa, ntalipa. Ukimwambia bana dini bana haitaki haraka bana, mbona umeisimamia sana? Siku nyingine vile vile unaweza kuwa unamsimamia nani, mke anamsimamia mume, anajua aliwahi kula kwa sababu ya jambo fulani, dharura, shakuwa na afya nzuri mwanamume, baba fulani, mbona ulipi? Anasema we vipi, mbona nisimamia sana dini, mbona unaonekana kama una hamasa hamasa sana ya dini. Sasa tasahulan, mtu akaacha kulipa kwa sababu ya uvivu, yani uzembe, hatta dakhala ramadhanun akhar, mpaka ikaingia Ramadhani nyingine, athima, huyu mtu anapata dhambi, huyu mtu anapata dhambi. Walazimahu ma'al qada'i fidya. Baadhi ya wanachuoni wanasema kwa sababu huyu alizembea, pamoja na kuwa atailipa ile siku, lazima atoe fidia, kwa sababu amechelewesha kuilipa ile siku kwa makusudi, itabidi atoe fidia. Na fidia ni kiasi gani? Ndugu zangu tuliopo darasani hapa msikiti wa Makonde au Masjidul Aqsa hapa Kariakoo, Dar es Salaam, wakasema wahiya an yut'ima an kulli yawmin mudda, inatakiwa atoe kila siku aliyokula mchana na uzembe ule ambao ukamchelewesha kulipa mpaka ikaingia Ramadhani, atatoa fidia. Na fidia ni muddu, ni kibaba ambao ni gramu 544 kila siku, kama ni siku mbili, siku tatu. Kwa hiyo atafanya gramu 544 mara siku tatu ambazo alitakiwa afunge akafanya uzembe. Kwanza anazifunga, lakini anatoa na fidia. 500 mara 44 inakuwa ngapi hiyo? Ukifanya mahesabu hapa 500 544 mara siku tatu tuseme alizokula mchana, unapata 1632, ambazo ni kilo ngapi hizo? Sio kilo moja hiyo, au inakaribia kilo moja. Kwa itabidi alipe chakula chenye uzito huo. Haya, wakasema hivi, amma inistamarra udhruhu, kama huyu msafiri Ama mgonjwa udhuru wake wa kuugua utaendelea, yani ni mgonjwa, ndani ya Ramadhani. Ka anistamarra maradhuhu, kama ugonjwa wake kuendelea, hatta dakhala alayhi ramadhanun akhar, mpaka akaingiliwa na Ramadhani nyingine, fala yajibu alayhi illa alqada, huyu anatakiwa alipe tu, wala fidyata bihadha ta'khir, hatakiwi kutoa fidia kwa kuchelewa, kwa sababu huyu ni kweli alikuwa anaumwa, huyu atalipa tu. Lakini huyu ambaye amefanya uzembe mpaka Ramadhani nyingine inaingia, zile siku alizo mwaka jana hakuzilipa kwa uzembe, alikuwa na afya nzuri, ana nafasi, huyu atalipa ile siku na kutoa fidia. Kila siku itakuwa ni gramu 544 ya mchele mzuri, sio ule mchele ambao umepakawa mafuta. Maana kuna mchele siku hizi unasafishwa, unapakawa mafuta mpaka unakuwa mzuri mzuri vile. Ni mchele, awe ametoa mchele, na ni chakula ambacho pale alipo kinapendwa. Hapa Dar es Salaam chakula kinachopendwa ni nini? Mpunga. Mpunga. Ndugu zangu kule wanasema mtee. Tabidi atoe mtee. Kwa ina maana ukienda Kigoma sasa kwetu, kutu ghalib ahlul balad, chakula ambacho Kigoma kinapendwa sana ugali. Ugali. Maana kuna mtu mwingine akila wali ashibi wala hajisikii kama kala, au si kweli? Ndani ya Tanzania hii ukimuuliza umekula, sema sijala. Umekula wali tu. Umekula wali? Sijala kwa kweli, sijashiba. Na hii ni kawaida hata nyumbani kule Kigoma kuna baadhi ya watu ambao hawajatoka kutembea sana, kuchanganyika na wenzao. Ukimuuliza, "Eh bwana umekula? Eh bwana umekula?" Ah, sijala. Hujala? Ah, sijala. Eh bwana wamepika wali. Wamepika wali. Mimi sijala. Lakini ili ale ugali. Kwa hiyo ndiyo kutu ghalib ahlul balad. Hiki ndio chakula ambacho huyu itatakiwa akitoe. Sawa. Hivi mtu unayempelekea kilo 3 za mchele na mtu unayempelekea gharama ya pesa ya zile kilo 3, ipi atakayotabasamu? Mpelekee gharama, au sio? Je, ukimpelekea mchele hivi hivi, kaambia bwana atanung'unika, na huko akitarajia huenda unaweza ukaingiza mfukoni ukatoa kitu. Sawa. Sasa akasema fa in mata, ikiwa huyu mgonjwa akifishwa, walam yaqdi, lakini hakujaliwa kulipa. Hapa kuna hali zifuatazo: imma an yakuna qad mata qabla an yatamakkana min alqada'i, ama alifishwa kabla hajawezeshwa kulipa, au mata ba'da tamakkuni, ama alikufa baada ya kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu kuweza kulipa, walakinahu lam yaqdi taksiran, lakini hakulipa kwa sababu ya uzembe. Fa in mata qabla tamakkuni min alqada, kama mgonjwa amekufa kabla ya kufanikiwa kulipa, fala ithma alayhi, huyu hana dhambi, wala huyu hana dhambi kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepitisha hukumu yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelekeza mwongozo, hao watu anapokufa mtu kama huyu anafanywa nini? Wakasema waman mata ba'da tamakkuni min alqada'i, Muislam atakayekufa baada ya kuwa amejaliwa kulipwa ile Ramadhani lakini hakulipa, sama anhu waliyuhu, atafungiwa na ndugu yake. Ndugu yake. Wakasema wal maqsudu bil waliyi huna, kinachokusudia walii wake hapa ni nani? Qaribun ayu qaribin min aqaribihi, ni ndugu yote katika ndugu zake. Katika Sahih Bukhari hadithi 1851 na Sahih Muslim hadithi 1147, Mama Aisha radhiyallahu anha anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema man, Muislamu yoyote, mwanamume mwanamke, kijana mtu mzima, mata, atakayefishwa, wa alaihi siyamun, na wakati anafishwa alikuwa anadaiwa funga, sama anhu waliyuhu, atafungiwa na ndugu zake. Hili ni jambo ambalo limetupotea sisi. Atafungiwa na ndugu zake. Hao ndugu wenyewe wanashughulika na mirathi, kugombea mirathi, nyumba, viwanja, mafao, lakini habari ya kumlipia huyu hawana habari, habari ya kumhijia huyu hawana. Sasa hili ni tatizo. Kwa hiyo Mtume ametuambia, ni hadithi sahihi katika Sahihi Muslim. Hadithi yenyewe ni maneno Mama Aisha radhiallahu anha alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man mata wa alaihi siyamun, atakayefishwa hali ya kuwa anadaiwa, yani amekufa na anadaiwa funga, sama anhu waliyuhu, atafungiwa na ndugu yake. Hadithi nyingine katika Sahih Bukhari hadithi 1852 na Muslim rahimahullah hadithi 1148, Abdullah ibn Abbas anasimulia kisa, asema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume. Sikilizeni hicho kisa. Siku moja mtu mmoja amekuja kwa Mtume. Yule bwana wakati anakuja, Abdullah ibn Abbas alikuwepo pale. Faqala, akamuuliza Mtume swali, na Abdullah ibn Abbas anasikia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, mimi ninakuuliza swali. Swali lenyewe ni lipi alilomuuliza Mtume? Akamwambia, inna ummi, hakika mama yangu mimi mzazi, matat, amefishwa. Tumesikia jamani, sisi wenye mama zetu baba zetu, matat, amefishwa mamangu, wa alaiha saumu shahri, lakini mama yangu amekufa, anadaiwa mwezi wa Ramadhani. Unanielekeza nini ya Rasulullah? Afa aqdihi, nimlipie hii funga? Tumeelewana vizuri? Nimlipie? Qala, Mtume akasema naam, mlipie mama yako mzazi hiyo funga, na maana mfungie. Mtume akasema fadainullahi ahqqu an yuqda, deni la Mwenyezi Mungu ndiyo lenye haki ya awali kulipwa kwanza. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba inatakiwa amlipie huyu mama. Kama kumlipia, ina maana atatolewa nini? Ni muddun. Fa in lam yasum anhu ahadun, kama hatopatikana mtu yoyote wa kumlipia katika ndugu, ut'ima anhu, atatolewa chakula, likulli yaumin muddu, kila siku. Yani ndugu hakuna aliyemfungia kabisa, bas ifanywe mahesabu gramu 544 za mchele. Eti nusu kilo ni gramu ngapi jamani? Nusu kilo ni gramu ngapi? Na gramu 500. Kwa ina maana gramu 500. Kwa ina maana kwamba kila siku kama ni mwezi mzima 500 mara 30, 500 mara 30, napata 500 mara 30 mara 30 tuseme, na maana atatoa gramu 15,900. Na ukija ukifanya mahesabu unaweza ukakuta kuna kilo ngapi hapo ndani? Na kilo 15. Asante. Kilo 15 atatakiwa amlipie mama au baba ama yule anayemlipia. Wanasema wayukhraju hadha, itatolewa pesa hii minatarika, katika pesa alizoziacha marehemu. Mnasikia jamani, wale mnaogombea mirathi, hamuongei, hamsemezani, mnarogana, mnashtakiana, mnafikishana mahakamani, mnakatiana miguu, mirathi. Sheikh, watu wanafikia hatua ya kupigana sihiri, uchawi, sababu ya mirathi. Wayukhraju hadha, itolewe gharama ya chakula hiki minatarika, katika mali aliyoiacha yule marehemu.
Wujuban, hali ya kuwa ni wajib, kaduyuni, kama vile mnavyotaka kumlipia deni. Si inapokuwa kwenye msiba, wakati mwingine hasa msikitini jeneza inapoletwa ama makaburini, shekhe anayesimamia ule msiba huwa anatangaza, jamani, huyu ni mtu ameishi na watu, kama kuna mtu anayemdai basi aende kwa ndugu zake, bwana fulani na fulani. Ama yupo mtu ambaye anakumbuka alidaiwa na huyu bwana na alikuwa hajamlipa, basi aende akathibitishe haki hiyo, akabidhi. Fa in lam yakun lahu malu, kama yule bwana aliyekufa ama yule mlipiwa deni la saumu hana mali, jaza al-ikhraju anhu, itabidi kumtolea katika mali wao wenye ndugu, sawa. Watabra'u dhimmatuhu, na atakuwa tayari dhima yake kwa Mwenyezi Mungu amemaliza. Tumeelewana mashekh? Ndugu zangu, tunagombana kwenye mirathi. Najua baadaye wataniangalia kupitia Mahasin TV na Africa TV. Familia hivi sasa hawaongei, hawaongei kabisa. Yaani ni ugomvi mkubwa, ugomvi mkubwa sana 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 tena sana, ugomvi mkubwa. Wanandugu hawazungumzi, baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja mama mbalimbali, mashangazi hao, wajomba, si watu gani, hawaongei. Watoto hawaongei sababu ya mirathi. Ndugu zangu, huyu mwenyewe mnayegombea hii mirathi, ye mwenyewe si kaziacha, kaondoka nazo, kaacha. Ugomvi wa nini? Na nyie mtakufa, mtakufa, na mkifa itakuwaje? Mlipieni jamani. Sheikh jamani, tuko pamoja hapo. Rawa Tirmidhi, Imamu Tirmidhi katika Sunan Tirmidhi hadithi ya 817 kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, Mtume anasema man mata wa alayhi siyamu shahr, atakaye kufa hali ya kuwa anadaiwa funga ya mwezi, falyut'am anhu, atolewe chakula, makana kulla yaumin miskina, kila siku apewe maskini. Hiyo ni hadithi katika Sunan Tirmidhi. Katika Sunan Abu Daud As-Sijistani hadithi ya 2401, Abdullah ibn Abbas anasema idha marida ar-rajulu fi Ramadhan, atakapougua mtu, Allah atupe afya njema. Imetokea mwezi wa Ramadhani mtu kaugua, thumma mata, kisha akafa ndani ya Ramadhani. Ameugua ndani ya Ramadhani na akatokewa na ugonjwa ndani ya Ramadhani kisha akafa, sawa. Thumma mata, kisha akafa, walam yusam walam yasum, na hakujaliwa kufunga, ut'ima anhu, atolewe chakula. Anayetakiwa vile vile kula mchana ni mtu mzima, ima mwanamume au mwanamke. Hawa pia vile vile wanatakiwa kula mchana, ambao ni watu wazima sana sana sana, yani ni mtu mzima sana, yani sana sana, yani hawezi. Huyu anatakiwa atolewe vile vile kibaba, huyu atatolewa tamam. Haya, anayefuatia vile vile alhamilu ni mwanamke mjamzito, walmurdhiu, na mwanamke anayenyonyesha. Wanasema wanachuoni, idha aftaratil hamil walmurdhi, mwanamke mjamzito atakapokula mchana Ramadhani, walmurdhi, na anayenyonyesha akawa anakula mchana, fahiya imma an tuftira khawfan ala nafsiha, mwanamke huyu inawezekana anakula mchana kwa kuhofia afya yake sababu ya ule ujauzito, au khawfan ala tifliha, ama anakula mchana kwa kuhofia kichanga chake. Ima anakula mchana kwa kuhofia afya yake, ama anakula mchana kwa kuhofia kile kichanga. Hapa kuna angalizo akina mama, pamoja na kuwa ni hivyo. Kwa mfano umekuja Kariakoo kwenye mizunguko au kwenye kazi zako, si vizuri kula mchana. Una tafuta pahala pa faragha, kaa, kunywa maji yako ama juisi yako au soda yako, ukimaliza basi. Na kuna baadhi ya maduka hapa Kariakoo, baadhi ya wenzetu ambao ni wafanyabiashara, baadhi wengine wanajulikana, baadhi sawa, Akimwambia tu kaka, samahani, naomba nikae hapo pembeni hapo, nijifiche hapo pembeni, unataka nini? Nataka nile kitu. Jamaa akafanya tendo la ndoa, huyu anasema fala kafarata alayhi wa innama alayhi alqada, huyu atalipa tu. Ina maana katika ile hukumu ya kula mchana, faman kana minkum maridan au ala safarin. Sikiliza vizuri sana hii aya, atakayekuwa ni msafiri ama ni mgonjwa, faman kana minkum marida, atakayekuwa ni mgonjwa kati yenu au yumo safarini, faiddatu min ayamin ukhra, atakula lakini atalipa katika masiku mengine. Kwa ina maana, chukua mfano mume na mke wapo safarini, wote ni wapo safarini, sawa. Hawa kwa sababu wapo ndani ya ruhusa ya safari na wana ruhusa ya kula, basi ni kula hata kula kila kitu. Sio kwamba wamekatazwa wasile samaki tu, hata nyama ya kuku wanakula, hata bata wanaruhusiwa. Tumeelewana vizuri eh? Usije ukasema bana bata marufuku. Samaki tu na njiwa. Hata bata anaruhusiwa kula kwa sababu wamo ndani ya nini? Ya dharura. Sasa kafara yake ni nini? Tuangalie hichi kisa na kafara yake. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, Abu Huraira anasema bainama nahnu julusun inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja tulikuwa tumekaa na mtume, tumekaa kwa mtume, idh ghafla jaahu rajulun, mtume alifuatwa na mtu. Sikiliza vizuri, wamekaa na mtume, ghafla anakuja mtu tena mwezi wa Ramadhani huo. Faqala, yule bwana akamwambia mtume, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, halaktu, nimeangamia. Anamwambia mtume, nimeangamia mchana wa Ramadhani. Qala, mtume akamwambia, malaka, kwani na nini wewe umeangamia nini? Qala, akamwambia, waqa'tu ala imraati, nimekutana kimwili na mke wangu, ana saimu, mimi nilikuwa nimefunga. Hakusema sijui, asema nilikuwa nimefunga. Wa fi riwaya fi nahar Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Anamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana alijua ameangamia kwa sababu amefanya jambo ambalo ni dhambi mbaya mwezi wa Ramadhani, pamoja na kuwa ni mkewe. Huyu sahaba alikuwa anaitwa nani? Anaitwa Salama ibn Sakhar al-Bayadhi, ndio aliyofanya tendo la ndoa huyu na mkewe. Mtume akamuuliza sasa, sikilizeni kafara zile zinazofuatia kwa mtu aliyofanya tendo la ndoa. Hal tajidu raqabatan ta'tiquha, je, unaweza una uwezo wa kumpata mtumwa ukamnunua atoke katika utumwa awe huru? Qala, yule bwana akamjibu mbele ya masahaba na akiwepo Abu Hurairah akasema, la, uwezo huo sina. Swali la pili, Mtume akamuuliza, fahal tastati'u an tasuma shahraini mutatabi'aini, umefashafanya tendo la ndoa na mkeo mwezi wa Ramadhani, unaweza kufunga miezi miwili mfululizo? Qala, yule bwana akasema, la, siwezi miezi miwili mfululizo. Sio mchezo, siku 60. We kazi yako kula usiku tu, mchana. Swali la tatu, Abu Huraira anasema famakatha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akatulia kwanza, akatulia kwanza. Sasa Abu Huraira anasema fabaina nahnu ala dhalika, wakati sisi tupo katika ile hali tunamsikiliza Mtume atamjibu nini. Utiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliletewa Mtume biaraq, tenga, aliletewa tenga, araq, tenga, fihi, ndani ya lile tenga, tamrun, kuna tende. Na zile tende alizoletewa Mtume, ina maana kama si kama vile Sheikh Jamali amekaa hapa, anatokea mmoja katika waumini, ambia Sheikh, nenda dukani pale, sawa, wewe nenda tu mwambie nimeagizwa na fulani, kuna mchele wako, kuna ngano yako, kuna mafuta yako, sio kuna vitu gani, kuna vitu gani, chukua hapo, sawa. Ina maana Mtume alikuwa analetewa mwezi wa Ramadhani. Hapa tunapata fundisho gani? Kwamba inapokuwa mwezi wa Ramadhani, Tujitahidi kutoa sadaka. Na kuna wale ambao mwezi mzima wa Ramadhani wanakuwa wanafanya kazi ya Mungu, tushughulike na hawa watu, kuwalisha, kuwafuturisha, si kumwita kwako, ana familia huyu, mfuturishe, mfuturishe, fanye mahesabu, ama mpe kitu kinachochekesha kinachomfanya tabasamu. Kitu gani hicho? Mzigo, bahasha. Wewe unadhani kati ya kumpelekea mtu chakula na bahasha wapi patamu? Ha? Wapi patamu mashekh? Patamu ni wapi? Bahasha. Sawa, bahasha inaleta raha sana. Mtume akaletewa lile tende. Sasa alipoletewa ile tende, si yule bwana hawezi hata kuwalisha maskini. Mtume akamuuliza, aina sailu, yule aliyeuliza kuhusu lile swali kwamba ameangamia yuko wapi? Faqala, akamwambia ana. Manake baada ya mtume kumuuliza maswali yale, la kwanza siwezi, la pili mtume akakaa kimya. Sasa mwishoni yule aliyeuliza yuko wapi akamwambia mimi. Mtume akamwambia khudh hadha, chukua ili tenga, fatasaddaq bihi, nenda kalitoe sadaka, walishe maskini. Tupo Waislamu, unajua nini kilichotokea? Faqala ar-rajul, yule bana akamwambia mtume wazi wazi live, a'la afqaru minni ya Rasulullah, hapa Madina kuna mtu aliyechoka kimaisha kama mimi? Kuna mtu maskini kama mimi? Yani mimi mwenyewe nimechoka. Yani maana yake ni kwamba hizi tende mimi mwenyewe ninazimaindi. Sawa? Yani kama vile mtu anaambia bwana chukua hela nenda katoe sadaka. Ambia ah, Sheikh ushanipa mtihani. Mimi mwenyewe hapa nina dhiki, itakuwaje? Haya, za kwako hizi hapa na hizo katoe sadaka. Sawa? Za kwako hizi na hizi katoe sadaka. Sasa hii akipiga ajue amepiga kitu ambacho ni dhambi kubwa, kwa sababu tayari ameshapewa zake. Tumeelewana vizuri? Ile bwana akamwambia ya Rasulullah, hakuna fakiri afqaru minni ya Rasulullah, hakuna mtu ambaye ni maskini kuliko mimi. Yule bwana akamwambia Mtume, fa wallahi naapa ma baina la bataiha, kati ya milima miwili hapa Madina. Ukiwa pale katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna milima ambayo inaonekana kwa mbali. Kati ya milima miwili, ahlu baiti afqaru min ahli baiti, hakuna masikini hili jiji la Madina, masikini maskini, familia maskini kama familia yangu. Fadhahika nabii, Mtume alicheka sana, hata badat anyabu, mpaka meno yake Mtume, magego yake yalikuwa yanaonekana, maanake Mtume alicheka. Thumma qala, kisha Mtume akamwambia bwana, at'imuhu ahlaka, haya nenda kawalishe jamaa zako. Uwezo wa kumnunua mtumwa huna, kuwalisha maskini huna, kufunga huwezi. Sasa inakuwaje? Mtume akamwambia anenda kale. Sasa hapa kwa nini Mtume alimwambia yule bwana nenda kale wewe? Qala alulama wala yajuzu lilfaqiri alladhi qadara ala al-it'am sarfa dhalika at-ta'am ila iyalihi, haijuzu kwa fakiri ambaye ana uwezo angalau kuwalisha familia yake chakula kile akitoe kwa familia yake. Kipeleke kwa watu wanaohusika. Wakadhalika ghairuha min alkafarati, pia vile vile zile kafara anazotakiwa kwanza azipeleke kwa wale wahusika. Wama dhukira fil hadithi, na hiki kisa kilichotajwa katika hadithi hii, fa innama khususiyati lidhalika arrajul, ile ni maalum kwa yule bwana, sio kwa mimi na wewe. Sawa Sheikh Jamal, sio kwa mimi. Sema yule bwana, hata yule bwana salimwambia Mtume kwamba hana kitu, Mtume akamwambia kula. Sheikh, na hii napiga mimi bwana, si dalili ipo hii? Hapana. Sawa, kwamba hili linatakiwa liweze kueleweka. Wakasema wa hadha mimma yanbaghi an yu'lam, inatakiwa ijulikane, annahu yajibu ala almujami' ma'a alkafara, inatakiwa kwa huyu ambaye amefanya tendo la ndoa pamoja na kuwa katoa kafara, qada'u al-yawm alladhi aftarahu, ailipe zile siku ambazo aliyolipa min Ramadhan biljimaa, pamoja na kuwa katoa kafara alipe.
Wa anna alkafarata tatakarraru bitakarruri alayam allati aftaraha biljimaa, kafara inakariri masiku ambayo aliyekula mchana kwa sababu ya tendo la ndoa. Subhanallah, atalipa siku ngapi?
Miezi miwili.
Sasa kama miezi miwili amekariri, atakuwa alipe miezi mingapi?
Tegemea na idadi ya siku.
Kwa mfano wiki nzima amegonga, kagonga na mkewe wiki nzima, inakuwaje?
60 mara 7.
60 mara 7. Eti 60 mara 7 inakujaje?
42.
Na maskini 42 itabidi awalipe maskini, awalishe maskini na kufunga nako miezi miwili itakuwaje? Hapa ndio shughuli. Si miezi miwili? Haya, miezi miwili na 60 mara 7, sio? Na itabidi afunge siku ngapi? Sasa huu ni mtihani.
420. 420.
Wa idha jamaa fi thalathatin, na atakapofanya ndoa katika kipindi cha mara tatu, lazimahu thalathu kafarati, atalazimika kutoa kafara tatu. Unaona shughuli shaka jamani, inalazimika atoe kafara tatu. Haya ndio ambayo tuliyotaka kuyajua leo. Tuchukue tahadhari sana, hasa wale ambao ni vijana waliooa mwezi wa Shaaban. Hatari sana, hatari sana, kwa sababu inataka subira kumvumilia mama watoto. Piko kumejaa, imejaa piko kwako, unaangalia piko, la sivyo huje ushinde mjini kwenye mishemishe zako, unakwenda kipindi cha kufutari ha? Na hiyo ndio mwafaka. Uba anasema hiyo ndio mwafaka, itabidi ushinde Kariakoo au kwenye mishemishe zako, sawa. Na ukitaka labda pumzi yenyewe iishe, basi baada ya sala tarawih wewe rudi nyumbani tu mpaka saa 8 usiku, ili uondoe ile hamu ya mchana, labda itasaidia. Lakini kinyume cha hivyo, ndoa ya Shabani ni halali, ni sahihi, lakini tahadhari yake ni hiyo. Na nina wasiwasi baadhi ya wanandoa haya makosa yanafanyika. Shekhe, kulikuwa kuna giza, hapajakucha vizuri. Ilikuwa saa ngapi? Kama saa 10, saa 10 hivi. Shekhe, ilikuwa saa 10, saa 10 hapo. Sasa anakusubiri shekhe hapo. Anasema kama ilikuwa ni saa 10 uko sahihi. Kumbe anajua ilikuwa saa 11:30. Watu ndio wanaondoka alfajiri msikitini. Tuwe makini na hilo inshallah. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atufutie madhambi yetu, atupe afya njema, atupe baraka katika nchi yetu, na atuondolee mabalaa na maradhi na misukosuko katika nchi zetu, sisi pamoja na familia zetu. Mwenyezi Mungu awape afya njema wagonjwa waliopo mahospitali, wagonjwa waliopo majumbani. Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa uwezo wake na ufalme wake atupe riziki zilizokuwa zenye baraka. Mwenyezi Mungu atupe baraka katika nchi yetu ya Rabbal Alamin. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao wanaotetea uovu katika nchi, wanaotetea uchafu katika nchi, Mwenyezi Mungu anawaona, Allah aweze kutuepusha nao. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Inshallah darsa kesho lipo inshallah.